Dunia nzima tumebarikiwa na dini zaidi ya 10,000, lakini kati ya dini zote hizi, mbili pekee zimeibuka kuwa kubwa na kutawala ulimwengu mzima. Hii inatokea kwa sababu hizi ndizo dini mbili zenye wafuasi wengi zaidi duniani. Hapa anazungumzia dini ya Wakristo na Waislamu. Kulingana na utafiti ni kwamba asilimia 32 ya watu hapa duniani ni Wakristo, wakati asilimia 25 ni Waislamu. Hii huibua maswali ni kwa nini tuwe na dini zaidi ya moja wakati Mungu aliyetuumba ni mmoja. Inatufanya leo tujadili asili za dini hizi mbili. Tuanze na mfumo mkubwa zaidi ambao ni mfumo Kristo. Kulingana na mfumo Kristo ni kwamba kanisa la kwanza duniani liliitwa Roman Catholic. Hili ndio kanisa linaloashiria nembo ya Ukristo kote duniani. Tuanze kwanza na kulichambua jina lenyewe kama tunavyolisikia. Roman Catholic Church. Neno hili Roman limeandikwa kimombo, lakini Kiswahili inamaanisha ni chochote kinachomilikiwa na mji wa Rome huko Italy. Ndio maana hadi sasa Mkristo yoyote anafahamu kwamba kanisa la kwanza limeanzia katika mji mkuu wa Rome huko Italy. Ni kama unaposikia wakisema Kenyan culture, inamaanisha tamaduni za Wakenya, na wanaposema Tanzanian government inamaanisha serikali ya Watanzania. Sasa Roman ni neno linalotumika kumilikisha chochote au yeyote na mji mkuu wa Rome. Tuende katika neno la pili ambalo ni Catholic. Catholic ni neno la Kigiriki linalomaanisha popote pale au dunia nzima, lakini kimombo tunasema everywhere. Kwa hiyo unaposema Roman Catholic Church kwa lugha ya Kiswahili inamaanisha kanisa la Warumi popote pale duniani. Lakini ili tujue ukweli kati ya dini ya Wakristo na Waislamu, sasa hivi tuangazie dini ya Kiislamu. Kwanza kabisa, Islam ni neno la Kiarabu linamaanisha submission to the will of God. Kwa lugha ya Kiswahili ni sawa na kusema kukubali na kutukuza matakwa ya Mungu. Nadhani hii inaweka wazi kabisa ni kwa nini hata njia zetu za kusali ni tofauti. Wakristo wanaamini Mungu anaangalia mioyo na sio maumbile ya mwili. Ndio maana hata kanisani mavazi ya nidhamu hayazingatiwi. Lakini ni tofauti kabisa na dini ya Kiislamu ambapo tunayo mavazi maalum tunayovaa kwa ajili ya ibada za Mungu peke yake. Haiwapi usafi ndugu zetu wanaopeleka mavazi haya hadi kwenye kumbi za starehe. Tumeshuhudia hadi wanawake wanavyotumia buibui kama kifaa cha wizi na usinzi.